Namshukuru Mungu.
Tunakutafuta nakutafuta tafuta, mbona sikuoni?
Mi nipo.
Nakutafuta tafuta hivi mishemishe nakuta mishemishe uonekane. Nikaja maskani sikuoni. Huyu vipi tena? Nikahangaika hangaika na nikaja ndani sikuoni. Kijiweni sikuoni. Nikasema tu, nikaja tu pale nikatulia nikaangalia mpira. Hivi tu nakuona huyu atakuwa mji huyu. Nikasema acha tu nimpate. Nikamwambia fresh fresh. Nakuja hapa nakuona. Vipi kuna issue imetokea kwa Kinyerezi. Vipi tunaenda hatuendi?
Ah, ishu gani?
Issue ya maokoto.
Ah, kama ya maokoto mi naenda.
Hapa da maokoto kakaangu.
Fresh ndugu yangu, kama ya maokoto mi naenda, tutakuwepo wote.
Kwa hapo vipi usije ukaniangusha kakaangu, maana kwa nishapanga watu. Wakasema sawa, nikasema nina mshikaji wangu, yani mshikaji wangu huyu yani ni bora tu.
Usimame vizuri. Usimame vizuri, ukisimama vibaya utaanguka, nitakuangusha kweli.
Asikia nikwambie, mimi jana nakucheki na kupiga simu uonekane.
Mm. Mm.
Natumia message ujibu, nikasema mshikaji wangu vipi? Au sasa utakuwa nimemuishia vipi? Nikasema basi asubuhi nakusikia maskani sikuoni.
Mm.
Basi nikawa tu nacheki cheki mechi pale ndo nakuona na kuangalia.
Ah, mm.
Kukuangalia hapa ndo nakwambia kwa vipi kesho kuna issue ya maokoto tunaenda hatuendi.
Kikubwa uzima tu. Tukiamka salama tutaenda.
Yeah. Kwa hapo kama mida ya saa 1 maki hiyo issue ni ya maokoto.
Time mida kama saa ngapi hivi? Mm.
Kwa kuja kufika saa 11 hivi tunakuwa tumesha tunarudi zetu, tunajua sana na mambo ya usafiri huku da yanakuwa sio poa.
Mm. Mm.
Kwa vipi hapo tuchekiane kwenye simu, kama unaenda weka simu yako chaji, tuchekiane asubuhi tuweze kwenda.
Yanasumbua. Fresh mshikaji wangu, nishakuelewa.
Hiyo usinikwamishe bwana, maana hiyo issue ya maokoto.
Usiwaze mimi na wewe tena.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Poa mambo ya masela masela tunajua tena bwana.
Eh.
Jamani, habari zenu?
Issue
Eh.
Habari zenu?
namsikia mzana kwa habari zenu, habari zenu
Vijana, habari zenu?
Ah, safi.
Ah, tuko poa. Tunaona hapa tuko tuna masela hapa babangu.
Mm.
Kwambie mshikaji wangu.
Ah. Salama.
Salama.
Ah, zima tu.
Tunasema tu
Mbona mmekaa peke yenu?
Sasa ndio tumekaa peke yetu. Unataka tukae na nani?
Watumishi wa Mungu, sina mambo mengi ya kuzungumza na nyie, bali nimewaletea neno.
wewe unaongea nini? Mambo ya ishi yetu, unaongea mambo ya ishi, mambo ya kazi, mambo ya maokoto.
Neno gani bwana wewe?
Sikilizeni vijana, nimewaletea neno. Bwana Yesu, maandiko yanasema hivi, ukisoma katika kitabu cha, ngoja niwafunulie Biblia ili kusudi tuende sawa, kwa sababu nimewaletea neno la uzima. Tusome Biblia ili kusudi tuende sawa.
Uzima tena. Eh.
Kukaa bila Yesu, ndugu zangu, ni maisha sawa na bure, kwa sababu hata maandiko yanatuambia hivi katika kitabu cha Yohana mstari wa kwanza sura ya 12 anasema kila atakayempokea Yesu atafanyika kuwa mwana mtoto wake. Kwa hiyo hata nyie mkimpokea Yesu
Unamuelewa?
Bangi zinamsumbua.
atafanyika kuwa mtoto wao. Na hizo tabia nyingine nyingine za ujana mnaweza ujana unapita tu ndugu zangu. Ujana unapita, dunia inapita. Haya maisha, tazameni mlivyokaa hivi, sio vizuri. Wewe ni mtoto wa kiume, wewe ni mtoto wa kike.
Hivi nakukatisha. Hujaona watu wengine?
Hadi atusumbue sisi hapa.
Mungu anakusudia na nyie. Kwa sababu kuna watu wengi sana wako mahali pale, lakini Mungu amegusa niongee na nyie, awabadilishe.
Ah. Ah, hujawaona? Eh.
Mungu anawahitaji, Mungu anawapenda, kwa sababu Mungu anasema kwamba
Hivi ushasikia wale watu ambao wanauzauza maji wanatunyima nyima maji eti maji ya upako, maji ya upako. Ushawahi kusikia?
Si ndo hawa?
Ah, kumbe ndo maana hauna tupo hiyo unalolonga.
Matapeli hawa.
Sasa unaongea nini wakati maji yenyewe mnatuuza?
hatuuzi maji. Nasema neno la Biblia, nina Biblia ndugu zangu.
Ah. Biblia
Maandiko
Tuacheni bwana tuendelee kuvuta bangi,
bibicheka.
yanasema ukisoma
maji yenyewe mnatunyima bure. Sasa mnataka nini bwana?
Mungu awabariki, Mungu awabariki ndugu zangu.
Ah.
Sasa unaenda
Usinipite Mwokozi,
yule jamaa akazingua yule.
Yule alikuwa mieyusho tu yule, wala alikuwa mtamuona.
unisikie unapozuru wengine,
Mtu nimekaa na mawazo yangu hapa naona umekuja yule mchangamshi, lakini anakuja mtu mwingine anaongea ujinga.
usinipite. Wale vijana wale pale, hebu ngoja niongee nao neno moja.
Kana mambo ya Mungu, Mungu kitu gani? Eti Mungu.
Wote ndo hao hao.
Bwana sisi tunawaza mambo ya hela, mambo ya maokoto mshikaji wangu.
Usinipite Mwokozi.
Ah.
Ndo matapeli wenyewe hawa.
Vijana, naona kama mmegaflika. Kwani kuna tatizo gani vijana?
Hamna, tupo tu.
Maana hapa kuna mtu mmoja ametoka amesema Mungu si Mungu. Mungu ndo nani Mungu?
Yule ni mtumishi wa Mungu, mimi aliniacha nyuma akatangulia mbele. Kwani amekuja kueleza mambo gani?
Yule mtumishi wa Mungu anatuambia mambo ya kuokoka, si mambo ya nini, sisi tunajua.
Mtumishi wa Mungu.
Sisi tunawaza mambo ya maokoto.
Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Sisi watumishi wa nani?
Sasa kila mtu ana utumishi wake hapa duniani.
Ah, ndio. Eh.
Ndio maana kuna watu wa Mungu na kuna watu wa shetani, ingawa wote tumeumbwa na Mungu.
Ah. Kwa hiyo si watu wa shetani.
Ndio maana Mungu ameweka pepo, ameweka na jehanamu.
Eh.
Nyinyi si watu wa shetani, nyinyi ni watu wa Mungu. Na ndio maana kama yule mtumishi wa Mungu alipita, Na mimi kanipa kibali tena nimepita kwenu, ujue Mungu anawahitaji.
Ah. Mm.
Maana sio hatujamuelewa.
Hamjamuelewa lipi ambalo hamjamuelewa?
Naona anaongea ovyo tu, anaongea fyoko fyoko fyoko.
Anaongea ongea si Mungu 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 Mungu, hatujatambua moja wala mbili. Ndio maana tunamwambia atoke.
Amezungumza kitu gani?
Sasa kila mambo ya Mungu.
Oh, na mafuta,
Mambo ya Mungu.
Ametukuza sasa hapa, tumekaa hapa tumetulia.
sijui na mafuta ya Mwamposa, sijui na mafuta ya kupaka mwilini. Mimi simuelewelewi, naona ananiongelea, sijui nisemaje.
Ngoja niwaambieni vijana. Ngoja niwaambieni vijana. Hamjaelewa tu. Hapa duniani si kila anayesema Bwana Bwana ni mtumishi wa Mungu.
Kila mtu anasema bwana.
Si kila mtu anayesema Mungu ni mtumishi wa Mungu.
Ah.
Si kila anayemtaja ukadhani ndio dini anahitaja kiuhakika. Hapana, wengine iliko mdomoni.
Eh.
Lakini yule mtumishi wa Mungu ninamwamini.
Ah.
Ah.
Na hata kama mafuta hajataja, labda mtakuwa mmetaja tu nyewe mafuta.
Eh.
Ila wanaotuharibia ni wanaouza mafuta, wanauza vitambaa.
Eh.
Ko samahani kwanza nikuulize.
Nyie lenu moja bwana.
Kwa hayo mafuta akitumia mafuta ya nini? Nyie si wewe umeokoka?
Maana mimi najua mafuta ya kupikia ujue.
Ndio maana nikakwambia si yote. Biblia inasemaje? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ah.
Na hizi ni siku za mwisho, watu wamekosa maarifa. Maneno ya Mungu wanashindwa kuyatafakari na kuyatafsiri vizuri. Ndio maana wanauza mafuta. Lakini mafuta ilikuwa ni kumfanya mtu awe mfalme, kumfanya mtu awe kuhani, lakini wao wanauza mafuta, wakati neno la Mungu linatakiwa likae ndani yako.
Eh. Ndio. Ah, ndio.
Haitakiwi mafuta, haitakiwi neno la Mungu, umjue Mungu. Ndio maana Biblia hii imeletwa tuisome, maandiko haya yakae ndani yetu. Biblia inasema maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu. Maneno yakikaa kwa wingi ndani yenu, mafuta hayana haja, vitambaa havina haja.
Ah, usiongee mada nyingi. Malizia hitimisho hapo, maana naona unaongea mada nyingi, vichochoro
Mimi kitu
Alafu mimi
vingi.
ninachokiongea ni kwamba
unajua mimi nimemuelewa.
Ah, umemwelewa eh?
Mungu anawapendeni sana.
Nimemuelewa sana.
Mungu
Kwa wewe.
Mimi nimemuelewa, nitakuelewesha tu swali.
anawapendeni, na hilo ndio neno langu vijana, mimi nawaacheni. Mungu awabariki sana.
Ah, na wewe pia.
Mafuta ndio wanaotuharibia watumishi wa Mungu wa kweli.
Ah, hawa wanauza mafuta.
Oya eh. Hivi umemuelewa vizuri?
Ah, nieleweshe wewe, nimekuuliza umesema umemwelewa.
Mimi nimemuelewa vizuri. Unajua alivyosema mambo ya Mungu Mungu huyu. Alafu unajua kwamba huyu hapa mambo ya mafuta mafuta au si. Kwa sisi hapa tuache mambo ya maokoto, mambo ya uchizi, mambo ya tabani.
Ah, basi umesikia?
Tukamtafute Mungu.
Umesikia? Ngoja nikatulize akili yangu, nitakuja nitakupa jibu.
Ah.
Maana naona nishawishi.